Ni kuhakikisha kwamba kwanza hayatokei tena, lakini pili, yale ambayo yametokea ukweli unafahamika na hatua zinachukuliwa. Jambo la pili ambalo ningependa kulizungumza ni swala zima la mauaji ambayo yametokea kule Uvinza katika kijiji cha Mpeta mkoani Kigoma. Mlipata taarifa hivi juzi kwamba kuna askari kadhaa, kuna wengine wanasema wawili, wengine wanasema wanne, lakini akiwemo mkuu wa kituo cha polisi cha Nguruka, waliuawa na wananchi kwa kutumia silaha za jadi. Sisi ndio chama pekee cha siasa ambacho tulitoa salamu za rambirambi kwa mkuu wa jeshi la polisi Kamanda Sirro kufuatia maafa haya ya askari wetu. Lakini tumefuatilia kwa kina jambo hili. Taarifa ambazo tunazipata kutoka kijijini Mpeta, Nguruka, Uvinza ni mbaya. Ni taarifa ambazo zinaonyesha wananchi wengi sana wameuawa. Na jeshi la polisi, pamoja na kwamba Afande Sirro amekwenda kule, halijatoa taarifa yoyote kuhusu wananchi. Taarifa ambazo tunaambiwa ni za kuhusu polisi. Tunapenda kupata taarifa za kina kuhusu wananchi. Wananchi wangapi ni majeruhi, wananchi wangapi wameuawa na hatua gani ambazo zinachukuliwa, kwa sababu hawa wananchi na wengi waliofariki na takriban wote ni wananchi wa jamii ya Wanyantuzu Wasukuma ambao wamepeleka mifugo yao katika eneo lile, na kuna mahusiano ambayo sio mazuri sana kati ya wananchi na wenyeji. Lakini sisi ni Watanzania. Kila Mtanzania ana haki ya kwenda kuishi sehemu yoyote ya Tanzania, na kila Mtanzania ana haki ya ulinzi. Kama hawa Wanyantuzu walifanya makosa ya kuvamia eneo la ranch, kuna taratibu za kisheria za kuchukua, sio kuwaua. Watu ambao wamekufa wananchi ni wengi mno. Vyombo vya habari navyo havitoi taarifa kwa sababu wenye taarifa hawawapatii waandishi wa habari taarifa hizi. Kwa hiyo imebakia ni speculation tu. Kule chini jana tumepewa taarifa jana kwamba kuna watu ambao walikuwa ni majeruhi katika tukio lile la mapambano kati ya polisi na wale wananchi, wakawa wamekwenda hospitali kupata matibabu. Polisi wakapata taarifa kwamba kuna watu wanne wameenda hospitali kituo cha afya cha Nguruka kupata matibabu. Wakawafuata kule wakawaua. Hali ni mbaya sana. Kwa tunahitaji taarifa ya kina kabisa. Tunahitaji serikali ieleze nini hasa kimetokea kule Mpeta, na maelezo hayo yawe ya kina na ya ukweli. Chama chetu kitaendelea kukusanya majina na taarifa za wote wanadaiwa kuuawa na kitaweka wazi taarifa hizi. Kwa tunalitaka jeshi la polisi, Kamanda Sirro alikuwa kule, alisemee hili. Sio tu tupate taarifa.